Huu ni mfumo wa kuandaa matokeo kuanzia standard 1 mpaka standard 7.
Lakini nadhani
Hapa unaweza ukabadilisha aina ya mtihani, lakini mfumo huu una uwezo wa kuonyesha performance summary katika average wise, na vile vile unaweza ukaona grade A mpaka grade 5 kwa wasichana na wavulana.
Pengine mmoja Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi tu tunakutarajia kuanzia Kiswahili, baada ya hapo tutakuwa Kiswahili.
Lakini vile vile hapa inatoa summary kwamba umepata A ngapi, wasichana wangapi, wavulana wangapi, umepata B ngapi mpaka mwisho.
Mheshimiwa
Lakini kwenye sehemu hii ya registration inaonyesha kwamba umesajili wanawake wasichana wangapi na wavulana wangapi, na jumla pia inaonyesha waliofanya mtihani, pia inaonyesha waliofanya wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi, na jumla inaonyesha.
Mheshimiwa Simba, Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Kwa hiyo mfumo huu unakurahisisha kuweza kujua ufaulu wa wanafunzi wako umekaaje.
Waheshimiwa wabunge wote,
Lakini vile vile hapa chini inaonyesha jumla ya A kwa kila somo, B kwa kila somo, C kwa kila somo na D kwa kila somo pamoja na E kwa kila somo.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza napenda kushukuru zaidi kwa namna ya pekee kabisa
Lakini hapa inaonyesha ni wastani wa ufaulu wa kila somo, na vile vile hapa unaweza kuona huo ni wastani ambao umeonyeshwa kwa kila somo, na vile vile hapa inaonyesha ni somo la kwanza mpaka somo la mwisho.
mkuu katibu na mkurugenzi wa ili kuendelea na shughuli zetu za Lakini napenda kumshukuru sana
Lakini mfumo huu sasa unaweza ukaona hapa chini, hapa ndipo unajaza jina, unajaza masomo yote kama jinsi ambavyo tunaona hapa.
Mheshimiwa Waziri, sababu sababu
Unaweza tukajaribu kuandika hapo kwamba huyu anaitwa Emmanuel,
Jina langu
Emmanuel Simba, Simba huyu Simba, Emmanuel Simba huyu bwana, tunamchagua hapa jinsia yake na tunamchagua grade yake hapa kama D.
kwa ajili ya
Tunaanza kumjazia mathematics pata 3,
kuendelea kazi
lakini tunaweza tukaona Kiingereza hapa piga, Kiingereza alikuwa mtaalamu sana, piga 100, lakini Kiswahili kikamchenga pata hapa 50.
nini baadaye sana kuona
Lakini hata ukikosea ukasema kwamba umejaza alama 500, mfumo utakukatalia, utakwambia please enter only 0 to 100 marks.
katibu na
Kwa hiyo ukikosea katika kujaza marks, basi mfumo unakurekebisha, unakurudisha, unasema unapata 50.
nimetoka nje mara
Kwa hiyo unaendelea kujaza ripoti yako
kwa ajili ya
60,
lakini
na 70.
baada ya kwamba
Haya, unaendelea kujaza
wilaya ya Kigwa
alama zote hizi, unamjazia tena hapa pia unamjazia,
mwaka 1957 mwezi Julai
na mpaka hapo itakuwa imeonyesha total, itakuwa imeonyesha average, imeonyesha grade na pia position.
nimesoma shule ya msingi, lakini nilianzia darasa la pili mpaka
Na baada ya kumaliza kujaza sasa wanafunzi wako, tunaenda kuandaa ripoti,
shule Lakini
lakini katika shiti yako hapa chini kuna sehemu imeonyesha report form. Kwa hiyo huku ndipo tumefanya kumcomment wanafunzi. Emmanuel Simba huyo hapo, basi taarifa zake zinaonekana kama jinsi unavyoona, hairidhishi vizuri sana, wastani nini, maoni yote yanakuwa yametolewa kwa mtindo huo.
Baadaye nilijiunga sekondari ya nikasoma kidato cha
Kwa hiyo mpaka na maoni ya mkuu wa shule na nini, kila kitu kinakuwa kimeshaonekana kwa maoni
pili, niliyo niliishia kidato cha pili, baadaye nikaenda sekondari ya
class master. Baada ya hapo basi unarudi kwenye shiti yako, utaona jinsi ambavyo itakuwa imeandaa.
kidato cha tatu. Baada ya kusoma.
Basi kazi yako ni kusave. Ukisha save basi unafunga. Baada ya kufunga basi unakurudi kwenye faili lako la ripoti kama jinsi ambavyo tunaona hapa, ilikuwa ni St.
Kwa
Karoli Institute. Tunaifungua.
Shule ya sekondari ya Uhuru.
Faili lako likishafunguka basi ilikuwa ni standard 6. Unafungua standard 6, unafungua student form standard 6 parent report form, unafungua hapo.
Pia ilikuwa muhimu sana
Ukishafungua namna hii, subiri mfumo wetu ufunguke.
Ilikuwa ni rahisi pamoja na taifa kuongoa
Funguka namna hiyo,
mpaka inakwenda
utaleta message kama hii, lakini uta apply yes,
Kwa hiyo baada ya pale
na ukisha apply yes, ripoti tayari itakuwa imeshafunguka. Utakuja kwenye neno mails, utakuja kwenye mails, basi tutatafuta ripoti ya Emmanuel Simba. Hapo utakuwa unabonyeza kwa kutafuta idadi ripoti. Tuna ana kama anavyoonekana hapa, lakini tunaweza tukaona Bahati huyo, Bahatiza huyo, Gilbert, Emmanuel Simba Simbani na Emmanuel Simba huyo hapa. Kwa hiyo ripoti hapo itakuwa imeshaonekana vizuri, masomo yote yameingia, alama zimeingia, nafasi kwa kila somo imeonyesha, maoni yameonekana, na hata huku ripoti imerecommend kwamba maendeleo ya mwanafunzi kitaaluma, wastani na nini unaweza ukaongeza, lakini maendeleo ya mwalimu wa darasa na nini, kila kitu kinakuwa kimeshaonekana. Lakini hii ni sample ya ripoti tu. Kwa ripoti inaweza ikadisainiwa kulingana na shule yako, desainiwa kulingana na shule yako vizuri, lakini tayari hapa tunakuwa tumeshaingiza taarifa zote muhimu. Baada ya hapo unakuja kwenye finish and merge. Kwa hiyo unaenda kwenye sehemu print document. Kwa hiyo unaweza kuweza kuprint kama ni document hii tunaweza kuiprint hii, lakini kama ripoti zako ziko 100 basi utaselect hapa kuanzia ya kwanza hadi ya 100, then print okay, zinaprintika zote ripoti 100 kwa mara moja tu. Kama unataka kuziedit basi unaweza ukaja kwenye edit report na penyewe unaweza ukaamua ni edit ya kwanza labda hadi ya 9 kulingana na idadi yetu ya ripoti. Na hapa tayari utakuwa na ripoti 9 kama unavyoziona hapa, ripoti 9, ripoti 9 hizo zinaonekana, ripoti 9, lakini unaweza ukaedit moja baada ya nyingine. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini bado kuna vitu vingi vya kuelekeza, lakini kwa leo tunaomba tukomee hapa.